Unajua dem anaweza kukuburu kwa sababu hukuenda birthday yake. Si ndio? That's enough. It's over between me and you, KEVOH. It's over. It's over. Every other person came. You couldn't even show up, KEVOH. You couldn't even show up. KEVOH. How many times did I call you? On my birthday, bro. Then you are not in a relationship in the first place. Ndio? Hakukuwa na uhusiano pale. But because their birthday is more than the relationship, hey, bro, umeachwa hivi. Just come back, just come back, just come back, just come back. I know you're in that relationship, but just come back. Kuja tu. She's not the only lady, okay? There's another one, right? So Belshazzar organizes a feast, but one thing leads to another. The Bible says when he tasted the wine, alipoonja nini? Divai. Akaamuru ya kuwa vikombe vya dhahabu na vya fedha vile ambavyo babake alitoa kule Yerusalemu viletwe ili wavitumie vikombe vile. Everything was good until good went out of that party. Asalimu hamjambo?
Hatujambo.
It was all good at the beginning, but it won't continue like that to the end. So some parties are good, but good is not present in some parties. Na wasichana walienda sherehe birthday tu hapa town. Mmoja wao alisukumwa kutoka ghorofa fulani akafikishwa kule chini. Unapofika pale, force of gravity will not save you, isn't it? Force of gravity will do what's supposed to do, what? To do. By the time alifika kule chini, alikuwa mwenda za. Nasikia siku hizi kuna mwenda zake na kuna hayati na kuna marehemu na kuna so si kama yeye alikuwa mwenda zake ama yeye alikuwa hayati ama yeye alikuwa marehemu. But the point is, by the time alifika pale alikuwa hana uhai. Alikuwa ameenda party tu. So Belshazzar amesema leteni vikombe vile ambavyo vinatumika kumtukuza Bwana tuvitumie siku hii.